Sisi kama JKU tayari tushafanya maandalizi kwa mchezo huo wa kesho kwa asilimia kama 90. Nafikiri asilimia 10 tutamalizia leo jioni. Nikisema hivyo namaanisha kama sisi tuko tayari kuwakabili nani Singida kwa asilimia zote. Timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri. Tupo hapa Dar es Salaam karibu wiki ya tatu kwa ajili ya mchezo huo, sio mchezo mwingine. Kwa hiyo nafikiria tumefikia sehemu ni nzuri tu kwa ajili ya kupambana nao. Kwa kweli sisi kama JKU tumejipanga kwa ajili ya kuvuka hilo. Kwa maana kwamba sisi tuko tayari na wala Singida sifikirie kama utakuwa ni mchezo rahisi. Hauwezi kuwa rahisi. Ushanifahamu? Sisi tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo kutoka raundi ya mwanzo, raundi ya pili, kwanza inategemea na timu tunazokutana nazo. Hatuwezi kuitaja Future iliyokuwa iko mbele tukamwacha kumtaja Singida. Kwanza sisi tunamtaja yule aliyeko mbele yetu, Singida ndio tunacheza naye. Kwa hiyo sisi malengo yetu kwanza ni kumtoa Singida, alafu ndio tutakuja malengo ya mtu mwingine. Najua mara nyingi napokuja swala la timu za huku Dar na timu za Zanzibar, sisi tunaonekana tuko underdog kuliko wao. Sisi tutaenda uwanjani kwa kuheshimu Singida, lakini pia nasema tena hautakuwa mchezo rahisi kama watakavyofikiria wao. Tunaweza tukawa surprise, wasiamini kitakachotokea. Wachezaji watatu akiwemo kapteni wangu huyo hapa nitamkosa, lakini hakuna shida. Tushajia kwa sababu majeruhi yamekuja mapema tayari, tushaweka pembeni na nafasi tushaweka watu wengine. Kwa hiyo wako wachezaji watatu akiwemo huyo hapa kapteni wangu. Sema tena tunawaheshimu Singida, lakini hatuwaogopi Singida kwa sababu tushacheza na wachezaji na timu zaidi ya Singida, wanachezaji wakubwa zaidi ya Singida katika Tanzania hii, wala hatukupata pressure. Kwa hivyo tunawaheshimu, lakini hatuwaogopi. Kwa hiyo tutaingia uwanjani kuwaheshimu kama wao ni wakubwa pengine kuliko sisi kibajeti na mambo mengine, lakini hatutawaogopa kwenye kucheza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukijaliwa, watatu liondoe hilo. Najua sisi Zanzibar kuna mambo kile tunajulikana, kuna mambo mengi nyuma pazia tunasababisha tusifike huko, ushanifahamu. Lakini lengo na madhumuni ni kuvuka hapo. Mpira timu zote ni vikwazo, kwa sababu kila anayekuja pale anakuja kwa ajili ya kutaka matokeo, ushanifahamu. Kwa hiyo ni sawa tu kupata Singida ni sawa na kumpata Future au mwingine pia ni sawa tu, isipokuwa unajiandaa kwa yule unayekutana naye. Sisi ni majeshi, majeshi siku zote wanasema jeshi hachagui uwanja wa vita wala hachagui pale kupigana naye. Popote ukiambiwa pigani muda wote, unaweka peki mgongoni, unaingia vitani. Kwa hiyo sisi tumepangiwa Singida, tutacheza na Singida.